Nitakuumiza. Twende. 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 Sababu unaona kama mimi mjinga, unaona kama mimi mjinga, mimi nimeolea watu. Mimi wa kuolea watu mimi. Uona nje siku mbili.
Ndio umesema kwenda kwa mjumbe, maneno mengi ya nini sasa?
Pumbavu nini? Mimi naolea mtu mimi. Deluna mimi naolea mtu kweli? Yaani kwa sababu tumekuja kwa mjumbe, kila kitu tunakimaliza hapa. Wewe ulali ndani, wewe kutokulala ndani, umekuja kwangu wewe mweusi. Leo umekuwa mweupe pe. Ni hela zangu ambazo natoa. Nimetoa milioni 2 mali. Mimi wewe nikuwa kwa milioni 2 wewe.
Lakini wewe makelele yote ya nini? Wewe si umesema utaja kwa mjumbe ndio hapa sasa.
Mjumbe, utaona. Mjumbe.
Oh. Ah, mwananchi wangu.
Sasa hizi
Salama za saizi. Haya, vipi tena kulikoni?
mjumbe, mimi nina matatizo.
Ndio.
Mjumbe, kama unavyojua mwananchi ambaye nilipiga kula kwa mbwembwe na vishindo na shereko ni mimi.
Mimi nakukumbuka katika wananchi wangu walionipigania mstari wa mbele, wewe ndio ulikuwa namba moja. Nakumbuka ulifunga kibwaya ulivyokuwa unaikata miuno, nikasema huyu ndio mwananchi wangu ananichagua na kunipigania.
Unakumbuka? Mjumbe, mimi nina tatizo. Mke wangu hivyo unavyomuona hajalala kwangu leo siku ya 4, ya 3 au ya pili.
Ndio. Analala wapi?
Sijui.
Kuna tatizo gani?
Najua kama wananchi wengine unawategemea mabondeni humu maji ya kufanyaje, wewe unamaliza hili nalo utalimaliza.
Tatizo nini?
Mjumbe, mke wangu alali ndani kwangu hii siku ya 3 ya 4. Leo ndo namuona. Leo ndo namuona mama, nakwambia huyu hapa ndani kwangu.
Halali wapi? Anaosema ni ya kweli.
Mjumbe, mali iliyotoa milioni 2 kama nimenunua ng'ombe mdogo huyu mwanamke. Milioni 2 nimetoa na uzuri wa bwana nje mjumbe mimi.
Ni kweli anasema?
Maliza mjumbe, mimi acha mama, wewe maliza mjumbe.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Huyu itakuwa kuna kitu anakificha.
Ndio.
Kuna kitu anakificha. Sasa nipe dakika hizi mbili.
Mbili.
Tuende ndani.
Nenda mjumbe akamaliza matatizo. Nenda mjumbe akamaliza matatizo.
Dakika hizi.
Dakika 2.
Kwa hiyo nianze kumuuliza kesi gani?
Wewe
Alikuwa analala wapi? Tatizo ni nini? Ugonjwa ni kitu gani? Nipe dakika hizi subiria.
mbili. Maliza yote. Mjumbe, mimi nakusubiria. Mimi nilichagua. Mimi nilikuwa napiga kelele. Chama pinzani nusu kiniua kwa ajili yako. Tambua kijinga bwana. Kaa unawaza, unawaza, unawazua, mtu unamnunulia kila unachokitaka. Nusu sasa hivi nitafuta hela ninunue ndege tuendeshe wenyewe. Unaniletea mambo ya kijinga kama hayo. Nataka ninunue bajaji umilikiwe, unanunua kijinga kama hayo. Mjumbe. Ah, mjumbe mke wa mtu mbona?
Sasa awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere tayari.
He?
Sasa hivi naenda awamu ya pili ya Mwalimu Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu. Tangulia chooni. Kaniambia mambo mengi, yani kama nikikwambia ulivyoniambia ndani unaweza ukajinyonga hapa hapa. Naenda kwenye final case.
Mjumbe.
No, final case.
Mjumbe jamani, mjumbe, mjumbe umefanya vitu gani tena jamani mjumbe? Mbona umetoka na kanga tena mtu wewe mke wa mtu mjumbe? Mjumbe mbona nifanya hivyo lakini jamani, mbona niko ni mama kazi hiyo unaongeza kazi nyingine mjumbe lakini.